Hapa kwa ajili ya kukagua na kulijionea eneo la ujenzi wa stendi hapa Mkuranga. Na mimi niwapongeze kwa hatua ambazo tayari mmechukua wilaya kwa kuandaa eneo, lakini pia niwapongeze kwa kuendelea kuwahamasisha wananchi kupokea miradi ya maendeleo. Na kwa kuwa tayari mmekwisha jipanga, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na mimi natoa maelekezo hapa hapa, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha unaharakisha mchakato wa kuleta fedha za ujenzi wa stendi ya kusini hapa Mkuranga. Maelekezo yangu Mheshimiwa Mbunge kama ulivyoniomba, maelekezo yangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kama mlivyoniomba, Katibu Mkuu TAMISEMI uharakishe mchakato wa ujenzi wa stendi ya kwenda kusini ambayo itajengwa hapa hapa Mkuranga. Kwa hiyo niwaombe muendelee kufuatilia michakato hii, na kwa kuwa wasaidizi wangu wapo hapa hapa, ninawaelekeza mchakato huu uharakishwe ili ujenzi wa stendi hii uanze mara moja. Na kwa kuwa tayari jina mmelichagua Samia Bus Terminal, tutamshirikisha na kupeleka mawazo haya kwa Mheshimiwa Rais ili aweze kuridhia stendi hii itakapokamilika iitwe Samia Bus Terminal Mkuranga.
Hapa ndiko nyumbani, na ukituletea pesa tutaweka bango kubwa. Tulishamwambia Rais Samia kwamba kituo hichi kitaitwa jina lake, Samia Bus Terminal, au sivyo jamani? Tulimwambia alipopita hapa wakati anakwenda kufungua kiwanda cha Radi Fiber pale Vikindu, wote mlikuwepo, kweli si kweli? Tumpe heshima yake, tumpe heshima yake, ajue ya kwamba sisi watoto wake, vijana wake, tunampenda na tunafanya kazi ya kumsaidia kwa dhati kabisa. Kwa hivyo watu wa Ruvuma, Mtwara, Lindi, Pwani yote wataishia mahala hapa. Mheshimiwa Waziri, tuko tayari, tuko tayari mimi na wananchi wenzangu kuwaita wawekezaji wajenge mahoteli katika haya majumba, yatafunguliwa magesta house hapa ya wageni kuingia, au sivyo jamani? Wanaotoka mbali walale maloji yapatikane hapa, pawake moto, biashara zikue hapa, na tuko tayari, au sivyo jamani?
Tangu nimepata fahamu yangu ya kuzaliwa bado sijapata maneno matamu kama leo. Nashukuru sana. Na katika uongozi huu nafikiri ni uongozi wa kweli na uongozi wa haki. Wote mliokuwa hapo mbele ya kijiji, sisi cha kukupeni nyinyi hapa hatuna, isipokuwa tunaomba tutoe dua, tukupeni dua ili kuendesheni katika maisha ya shughuli zetu.